Wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina na Aaron Kalikawe wamependekezwa na halmashauri kuu ya chama hicho iliyoketi jana Jumanne Agosti 5, 2025 kuwania urais wa Tanzania. Wakati Mpina na Kalikawe wakipendekezwa kuwania urais wa Tanzania, mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud ndio jina pekee pia lililopendekezwa kugombea urais wa Zanzibar. Majina haya yote leo Jumatano Agosti 6, 2025 yanapigiwa kura na kuthibitiwa katika mkutano mkuu wa ACT Wazalendo utakaofanyika baadaye katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Naibu Katibu wa Habari, Uenezi na Mahusiano wa ACT Wazalendo Shangwe Ayo, imeelezwa kuwa halmashauri kuu imeridhia kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu aliyetia nia kuwania urais kujitoa katika mchakato huo. Namnukuu, Semu alieleza halmashauri kuu kuwa amechukua hatua hiyo katika kutekeleza wajibu wake wa kiuongozi ili kukiwezesha chama kutekeleza wajibu wa kimapambano ya kuiondosha CCM madarakani kwenye uchaguzi mkuu 2025 kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa na ya sasa nchini, amesema. Ingawa taarifa ambazo Mwananchi inazo zinaeleza haikuwa rahisi Semu kufikia uamuzi huo kwa kuwa alishajiandaa kuwania urais katika uchaguzi wa Oktoba akipeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Katika vikao vya jana Jumanne asubuhi ulitumika ushawishi mwingi na mvutano wa hapa na pale kuanzia kamati ya uongozi yenye mamlaka ya juu hadi kamati kuu ili kumlainisha Semu ajiondoe kwenye mchakato huo. Awali chanzo cha habari kilieleza Semu aligoma kuachia urais kwa Mpina aliyewahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Kadhalika hayuko tayari hata kusimama naye katika kura za maoni za ndani ya chama hicho, na ikafanyika hivyo. Hata hivyo, viongozi hawakukubaliana na hatua ya Semu kutaka kuingia kwenye kura za maoni na Mpina kuhofia aibu itakayoweza kujitokeza endapo angepata kura chache. Ndiyo walifanya jitihada jambo limalizike hatua ya chini bila kufika mkutano mkuu. Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo wakijiandikisha ili kuingia katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam leo Jumatano Agosti 6, 2025 unapofanyika mkutano huo. Pamoja na mambo mengine, mkutano huo utawachagua wagombea urais wa Tanzania na Zanzibar. Makada wawili Luhaga Mpina na Aaron Kalikawe wamependekezwa na halmashauri kuu ya chama hicho kuwania urais wa Tanzania. Wakati Mpina na Kalikawe wakipendekezwa kuwania urais wa Tanzania, mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais ndiyo jina pekee lililopendekezwa kugombea urais wa Zanzibar.